Naam, swala yake itapokelewa inshallah, kwa sababu kila binadamu anafanya maasi.
Ndio.
Na ukisema kwa sababu unafanya maasi basi swala yako ikubaliwi, umeona? Na umefuata zile nguzo zote za swala, umeelewa? Tutakuwa tumekwenda kinyume. Haya ni mambo mawili tofauti, lakini yanaingiliana. Huyu ana swali, anafahamu kwamba yeye kama Muislamu amefaradhishiwa swala tano kwa siku, ni wajibu kwake kuziswali, lakini amepatwa na mtihani wa kuvuta sigara. Sawa.
Ndio.
Sasa nini hukumu ya kuvuta sigara? Wanachuoni wengi wa Kiislamu wamekwenda kwamba ni haram. Kabla ya miaka 20, 25, 30 sigara ilikuwa ni makruhu.
Kabla?
Kabla ya miaka 30 hukumu ya sigara kwa wanachuoni wengi wa Kiislamu ilikuwa ni makruhu. Ndio maana nakwambia fatwa inabadilika kwa zama na inabadilika kwa wakati. Hii ni lazima maduati waelewe hichi kitu. Na wale ambao wana umri zaidi ya mimi, sawa, wataelewa huko nyuma sigara ya hukumu yake ilikuwa ni nini. Lakini baadaye ilipoonekana kwamba sigara ina madhara, ilikuwa haijagundulika yale madhara makubwa ambayo yanasababishwa na sigara. Watafiti hata wasiokuwa wa Kiislamu walifanya tafiti zao wakasema kwamba moja katika sababu kubwa za kansa na hususan kansa ya koo inasababishwa na sigara.
Ndio.
Wanachuoni wa Kiislamu wakakaa mara nyingine kutokana na fatwa ya wanachuoni wa kisayansi walioitoa kuhusiana na sigara. Wakaja na hukumu, sawa, za kusema kwamba sigara ni haramu kwa sababu inapelekea katika kumuua mtu taratibu, inasababisha magonjwa ambayo yanapelekea katika kifo cha mtu.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msipelekee mikono yenu katika maangamivu au kujiangamiza nyinyi wenyewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la dararun wala dirar, hakuna kujidhuru, hairuhusiwi, ni haramu mtu kujidhuru yeye mwenyewe na kuwadhuru watu wengine.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo anapovuta sigara anajidhuru yeye mwenyewe afya yake na anawadhuru watu wengine, kwa sababu ule moshi wake unakwenda kwa wale watu wengine, na ule moshi anaotoa mvutaji sigara ni mbaya zaidi kuliko ule ambao unaingia kwake.
Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu unakuwa tayari umeshaharibiwa mara mbili, unakuwa una athari mbaya zaidi. Kwa hiyo wanachuoni wa Kiislamu wakachukua fatwa ya wanasayansi. Sasa utasema inakuwaje mashekhe wachukue fatwa za wanasayansi? Sawa, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Isalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kufahamu kama nyinyi hamfahamu. Haina maana hapa ni kuuliza mashekhe tu. Aya hii haizungumzii kuuliza mashekhe tu, inazungumzia jambo lolote ambalo wewe huna elimu nalo. Mathalan katika masala ya kilimo, unataka ulime nyanya, vitunguu, sawa, utakwenda kumtafuta imamu au shekhe akumuulize, shekhe nataka kulima?
Hapana.
Utakwenda kumuuliza mtaalamu, atakwambia sasa msimu wa kulima vitunguu, sehemu gani inafaa kulima vitunguu, wadudu wale wa vitunguu wanafukuzwa vipi, dawa gani itumike na nini.
Ndio.
Hapo umepata fatwa, umeelewa? Kwa Mwenyezi Mungu aliposema isalu ahla dhikri, isije ikaonekana kwamba ni kuwauliza mashekhe peke yao, lakini kuwauliza watu wote ambao wame specialized, ni wabobevu katika elimu walizokuwa nazo. Kwa hiyo wabobevu katika masuala ya maradhi ya kansa walikuja na sio ni baada ya utafiti wa muda mrefu, wakaona kwamba chanzo kikuu kinachosababisha kansa na uhusiana kansa ya koo na maeneo mengine kinasababishwa na sigara. Na ndio maana ikalazimishwa kuanzia wakati ule kwamba katika zile paketi za sigara iandikwe ina madhara kwa afya yako. Yaani wewe chukua jiue, ni hatari kwa afya yako.
Ni hatari kwa afya yako.
Chukua jiue mwenyewe. Maana ule uhuru, chukua sigara kajimalize wewe mwenyewe. Sasa maulama wakasema hapana, kwa fatwa hii iliyokuja kwa wanasayansi ya kuzungumzia sigara, wakaiharamisha wanachuoni wa Kiislamu kutoka katika makruh, kwamba jambo linalochukiza, kuwa ni katika jambo la haramu. Sasa inawezekana baadhi ya watu bado ule uraibu wa sigara umewashika. Tunachotakiwa sisi ni sisi maduati walinganiaji.
Ndio.
Sisi sio makudha, sio majaji wa kuwapeleka watu jela, kuwapeleka watu jahannam, kuwapeleka watu peponi. Sisi ni kama ni maduati walinganiaji, sisi ni madaktari. Tunachotakiwa kukifanya ni kumlingania huyu mvutaji sigara, sawa, kwa lugha iliyokuwa nzuri kabisa, kwamba ndugu yangu, wewe kwanza unaswali, alhamdulillah, unamsujudia Mwenyezi Mungu. Jambo la mwanzo, hii sigara ni haramu kwa sababu inakudhuru wewe mwenyewe, kwa sababu kila mvutaji sigara kuna anayesema kwamba ina faida, atakwambia ina madhara, ina madhara kiafya, ina madhara kiuchumi, kwa sababu natumia pesa nyingi, sawa.
Naam.
Utaingia katika mlango huo huo kumpa nasaha hizo ili aweze kuelewa, lakini sala yake Sala yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ndo anajua ni sahihi au sio sahihi. Sisi hatuwezi kutoa hukumu hapa. Sisi tunatakiwa tumhimize aendelee kuswali. Kwa sababu gani? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kama ataiswali swala yake vizuri na akafahamu haramu wa sigara na madhara yanayopatikana, ile swala ndio itakayemkataza yeye na uchafu na munkar, ikiwemo huo wa uvutaji wa sigara. Allahu aalam. Hapana, pombe ni jambo ambalo linatoa akili ya mwanadamu. Tunaelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vitu alivyovikataza, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibu. Ameanza innama al khamr, hakika pombe, chochote kile ambacho kinalevya, sawa eh? Na kamari na kuabudiwa sio kwa Mwenyezi Mungu, akaita kwamba ni rijsun, ni uchafu katika uchafu wa vitendo vya shetani. Fajtanibuhu manake kaeni mbali, sio tena hata mnywe, kaeni mbali na kinywaji chenyewe. Na kwa nini Mwenyezi Mungu amesema hivyo? Kwa sababu pombe inamuondoshea mwanadamu uwezo wake wa kufikiri. Na mwanadamu anapokosa uwezo wa kufikiri anakuwa ni mharibifu na anakuwa hana tofauti na mnyama. Kwa hiyo sisemi kwamba mtu anayeswali akanywa pombe swala yake sio sahihi, sitaki kusema hicho kitu. Lakini pombe ina madhambi makubwa zaidi kuliko sigara. Umeelewa? Kwa hizi daraja ambazo nimekuambia, kwa sababu tukiangalia madhambi ni madhambi, lakini kuna ule uzito wa madhambi kutokana na yale maalati wanaita, vitu ambavyo vinapelekea baada ya kile kitu kufanyika. Maalati ya pombe ni makubwa zaidi kwa sababu sio tu kwamba yana madhara kwa mtumiaji, lakini yana madhara makubwa kwa familia, kwa jamii kwa ujumla. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo madhambi yake ni makubwa. Kwa hiyo mtu anayekunywa pombe, kuna baadhi ya riwaya za hadithi ambazo zimezungumzia kwamba swala zake za siku 40 hazikubaliwi. Umeona? Sina uhakika na usahihi wake katika hizo riwaya, lakini hii ni kuonyesha ukubwa wa madhambi ya unywaji wa pombe. Kwa hiyo mtu anapokunywa pombe vile vile anatakiwa kunasihiwa. Naam. Lakini asikatazwe kuswali. Unajua Sheikh akatengwa, unajua Sheikh Rama, yani shetani anacheza sana na akili zetu.
Katengwa. Ndio.
Watu wengi unaozungumza nao nje saa nyingine, tukizungumzia mlango wa tauba, mimi ishanitokea, nimetoa darasa Kitanzini kuhusu tauba na ni katika masjid Kitanzini. Umeona, nikazungumzia kuhusiana na shetani anavyocheza katika akili ya mtu binadamu. Bwana mmoja akanifuata baada ya darasa akaniambia, Sheikh, yani mazungumzo uliozungumza ni makubwa sana kwangu mimi. Naweza kuwa umezungumza kitu cha kawaida tu. Najua mimi nilikuwa napambana sana na nafsi yangu. Kila nikitawadha na kuja msikitini, njia nzima najizungumzisha, wewe unakwenda kufanya nini kule? Umeona? Yaani wewe mtu mwenyewe mlevi, wewe mtu mwenyewe sijui mzinifu, umeona? Yaani naona kama nakuja kuchafua msikiti, naona kama nakuja kujidanganya, nasimama kusema najiona mimi mnafiki.
Fike msikitini.
Yaani anavutana na nafsi yake, anakuja basi tu kwa sababu anahisi kwamba yeye Muislamu anatakiwa aswali. Na sasa unaona shetani anavyocheza hapo.
Ndio.
Anakukatisha, anataka kukatia mahusiano yako wewe na Mwenyezi Mungu katika yale mahusiano ya mwisho uliokuwa nayo. Sababu mahusiano ya mwisho ulionao ni swala, unamsujudia Mwenyezi Mungu. Na huwezi kujua kupitia swala Allah akakuongoza. Sawa, kwa sababu unasimama, unamshukuru Mwenyezi Mungu, unamuomba ihdina siratal mustaqima, unakwenda kusujudu pale subhana rabbiyal a'la, unamsifu Mwenyezi Mungu, unaona? Ile yote ni tendo la ibada. Wewe unajiona mchafu na shetani anataka kukuambia kwamba wewe mchafu, hustahili kumsujudia Mwenyezi Mungu. Tukikubaliana na hila za shetani tukawakatisha tamaa wanaoswali kwa sababu wana madhambi, tutakuwa tumemhudumia shetani katika mbinu zake za kumfanya mwanadamu asimshukuru Mwenyezi Mungu na awe mbali na Mwenyezi Mungu na asiwe na link kile ambacho kinamuunganisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapo tusije tukaingia katika mtego huo, kumwambia labda mtu mlevi kwamba unakuja msikitini labda kama ananuka pombe, umeona, na anashawishwa na uswali pale, kweli anatakiwa afahamishwe kwamba msikitini ni sehemu hivi na hivi na hivi na hivi. Na lakini katika njia iliyo sahihi, lakini sio kumwambia usiingie hapa bwana wewe tu au kupigwa kabisa.
Katika njia iliyokuwa sahihi, au muda mwingine kupigwa kabisa.
Yani hii kusema kweli haijuzu katika Uislamu, na Allahu aalam.
103.6 Radio Qiblatain FM.